Tui halisi la nazi kutoka GSM Coconut Cream sasa linapatikana kwa shilingi 1900 katika ujazo wa ml 200 na shilingi 800 kwa ujazo wa ml 65. Tembelea banda la GSM linalopatikana eneo la Kijiji, barabara ya kuelekea Maliasili. Mabingwa wa kielektroniki Haya wapo ndani ya banda la GSM. Ukinunua washing machine kutoka Haya utajipatia sabuni ya kufulia bure. Pia ukinunua jiko la Haya utajipatia mtungi wa gesi kutoka Oryx bure. Haya yote unayapata ndani ya banda la GSM lililopo eneo la Kijiji, barabara ya kuelekea Maliasili. Sabuni nzuri za kuosha vyombo za Nuru zinapatikana ndani ya banda la GSM kwa shilingi 1000, 2100 na 3200. Tembelea banda la GSM linalopatikana eneo la Kijiji, barabara ya kuelekea Maliasili. Katika banda la GSM utapata na sheva imara za Hypereza kwa bei ya shilingi 2000 na 1500 tu kwa paketi nzima yenye sheva tano. Tembelea banda la GSM.
Lakini katika maboresho haya Mara hii tumebahatika kutembelewa na wananchi wa Tanzania. Imevunja rekodi ya miaka yote 47. Ambapo kiasi cha watembeleaji 59,000 wameshatembelea jana tu. Siku ya jana tu. Sasa tunasubiri siku ya leo tupate idadi ya watembeleaji zaidi ya wale wa jana.
Ndugu waandishi wa habari, sifa yake mtu apewe.
Sema baba, sema baba.
Watu tunafahamu historia ya nchi hii, tunafahamu mabadiliko makubwa ambayo Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais wa serikali ya awamu ya sita, alichofanya. Amefanya mabadiliko makubwa ya sera katika swala la uwekezaji, katika swala la viwanda, katika swala la biashara, lakini hata kwa wasanii. Leo hii unazungumza wasanii, tunavyozungumza hivi, baadhi ya wasanii wengine wako Korea. Rais amesema na yametokea. Lakini leo tunaambiwa imevunja rekodi ya miaka yote. Mambo hayatokei kama hakuna mikakati, mambo haya hayatokei kama hakuna mipango, mambo haya hayatokei kama hakuna wateule wenye nia ya dhati ambao wanaielewa falsafa yake, akiwemo mama yangu kipenzi. Amefanya kazi kubwa mkurugenzi, amefanya kazi ya maana. Leo hii unazungumzia rekodi ni kwa sababu ni mwanamke. Wale ambao walikuwa wanasema wanawake hawawezi, mnaona leo hapa. Kwa hiyo tunawapa shuhuda, kwa sababu watu wengine ni matomaso mpaka washikishwe ndio waweze kuona. Kwa hiyo mimi nimekuja kutembelea maonyesho haya kuja kuthibitisha kazi kubwa iliyofanywa na daktari, iliyofanywa na mwanamke, iliyofanywa na mwanamama, iliyofanywa na championi wa nishati safi ya kupikia Afrika, ambapo suni anakwenda kuwa championi ya dunia. Mheshimiwa Mkurugenzi, niko hapa, naomba baraka zako nitembelee baadhi ya taasisi kuonyesha tu kazi kubwa iliyofanywa na Daktari Samia Suluhu.
Tunakuunga mkono. Karibu sana hapa nyumbani kwako. Tena ule wimbo wa kwanza wa TanTrade umeimbwa na wewe, na leo nitawaambia waupige wakati wewe upo.
Wimbo
Yes.
TanTrade, ukisikia wimbo TanTrade, ukuzaji wa biashara umefanywa na miaka hiyo iliyopita. Asante sana mkurugenzi, nashukuru kwa baraka zako, tunaendelea.
Na mpaka leo naona. Amina, kila la heri.
Amina, amina.
Haya.
Hapa mpo wapi? Wakala wa nishati vijijini, kazi yake kubwa ni kuhakikisha kijijini kunakuwa sawasawa na mjini. Wakala wa nishati kazi yake ni kuhakikisha kijijini kunakuwa sawasawa na mjini. Wanahakikisha vijiji vyote, vitongoji vyote vinakuwa na umeme, vinakuwa na nishati safi ya kupikia ikiwemo pamoja na umeme. Sasa maswali yangu yapo kwenye hiki ambacho nitakueleza. Tanzania nzima ina vijiji 12,318. Tanzania nzima ina vijiji vingapi? Tanzania vijijini oye! Sema vijijini oye! Sasa nataka nitoe zawadi ya shilingi milioni 1. Lakini milioni 1 hii nitaitoa kwa makundi. Zawadi yetu inaanzia shilingi 1,000, shilingi 500, 100,000, 150,000, 500,000 mpaka milioni 1. Piga makofi mengi sana. Kazi yako wewe ni kunisikiliza tu. Sawa? Kazi yako wewe ni? Alafu nitakuuliza swali. Kwa hiyo naanza na zawadi ya 150,000 kwanza. Hii hapa mezani. Wa Tanzania, Daktari Samia Suluhu Hassan kupitia wakala wa nishati vijijini ameshapeleka umeme katika vijiji 287. Makofi mengi kwa Daktari Samia.
Ameshapeleka umeme kwenye vijiji 287. 12,000. Ameshapeleka umeme kwenye vijiji 12,318. Kwa hiyo bado vijiji 287. Kumbe vile 287 ndio bado. Njema ni kwamba wawekezaji wanaotaka kujenga vituo vya mafuta vijijini, sharti ni kwamba awe na kiwanja tu kijijini. Sharti awe na kiwanja tu, anapewa mkopo wa kujenga kituo cha mafuta vijijini.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.